Nitakuwa natoa milioni 1 kila mwezi kwa mchezaji mmoja wa NBC Premier League. Ni maneno ya Dr. Manguruwe, ambapo Mr. mfanyabiashara Dr. Manguruwe baada ya hapo kumpa golikipa wa Simba Musa Kamara zawadi ya shilingi 500,000, anasema kuwa kuanzia mwezi ujao, yani Oktoba, ataanza kutoa shilingi milioni 1 kwa mchezaji bora wa mwezi atakayetangazwa na bodi ya ligi. Dr. Manguruwe amesema anafanya hivyo kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake wa kusapoti michezo, na yeye kama mzalendo analo jukumu la kuwapa hamasa vijana pia. Kwa mjibu wa Dr. Manguruwe, anadai kwamba vijana na wapenzi wa mpira waendelee kupiga na kuangalia ni mchezaji gani atakuwa ni bora kwa kila mwezi, kwa kuwa yeye atakuwa anatoa milioni 1 kwa mchezaji ambaye atatangazwa na bodi ya ligi. Ikumbukwe hii aliweza kuyatoa maneno hayo wakati akimkabidhi zawadi ya shilingi milioni zaidi ya shilingi 500,000 kwa mchezaji wa klabu ya Simba, ambapo alimwahidi kuweza kumpa 500,000 hiyo baada ya kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye mchezo ambao uliokutanisha timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya lakini na klabu ya Simba, ambapo mchezaji huyo, golikipa huyo aliweza kufanya vizuri zaidi na kudai kwamba amefurahishwa na Dr. Manguruwe, hivyo akirudi kutoka Libya basi atampa shilingi 500,000. Lakini wakati anatekeleza ahadi yake hiyo, ndipo ambapo akaweza kuunganisha na jingine kwamba sio hicho tu basi atakuwa anatoa milioni 1 kwa kila mwezi kwa mchezaji bora wa mwezi ambaye atakuwa ametangazwa na bodi ya ligi. Mr. Manguruwe au Dr. Manguruwe ni mfanya biashara na mjasiriamali ambaye anajulikana kutokana na projekti yake ya kuwa na nguruwe wengi zaidi hapa Tanzania, lakini hata Afrika Mashariki, ambapo anajulikana kama kijiji cha nguruwe ambacho kinapatikana Dodoma, ambapo ameweza kujizolea umaarufu kutokana na ujasiri wake wa kuweza kuthubutu kwa kuweza kufuga nguruwe ambao ni wengi zaidi kuliko mfugaji yoyote anayepatikana hapa Tanzania. Lakini cha msingi, kila mwezi atatoa milioni 1 kwa mchezaji bora.